Pekee namshukuru Mungu kunipa nafasi hii kusimama mbele yenu nikiwa na ndugu yangu hapa. Kuna ndugu yangu alipotea miaka mingi sana, tangu nikiwa nasoma shule ya msingi hatujawahi kuwahi kuonana. Basi nikiwa kwenye maombi hapa nilikuwa namuomba Mungu daima kwamba Mungu, naomba huyu ndugu yangu mahali popote alipo, kwa kupitia sadaka hii ninayoachilia hapa, mahali popote alipo, malaika wanaofanya kazi hapa kwenye hii madhabahu wakamkamate mahali popote alipo mpaka atakapofika hapa Arusha. Na mbele yenu ndio huyo alisimama hapa, anaitwa Bwana Ernest. Alikuja akiwa na hali mbaya sana, ameumia umia, fahamu zake zimepotea. Baada ya kumleta hapa, mama mchungaji alimwombea. Kweli alitoa vitu vya ajabu sana, alitoa vitu vya ajabu vya kushangaza, vya kushangaza.
Alitoa nini?
Alitoa vitu vichafu kabisa anapoenda kwenye ofisi kama zile pale, nadhani mnanielewa. Uchafu wa ajabu, vitu vyekundu vyekundu vya ajabu kabisa. Alafu juzi juzi wakati tunaomba pale nyumbani, nikawa natumia ile neno la Marko sura ile ya 16 mstari wa 16. Wakati amefumba macho, nikamwambia nyosha mikono juu, ananiambia naona vitu vinatembea kwenye ukuta, vinamwambia acha acha. Watu wamesimama mbele yake na wanamwambia acha acha acha. Nikatamka kwa jina la Yesu Kristo, tumepewa mamlaka. Mahali popote utakapoweka mkono mapepo yatapotea. Nikatamka kwa jina la Yesu Kristo, 1 2 3, potea. Basi baadaye huyu akaniambia, hakika bana wewe unaye Mungu. Kaambia umejuaje? Kuna watu walikuwa wamesimama mbele yangu hapa mbele, siwaoni tena. Anaweza kujielezea mwenyewe kama kwa dakika moja.
Mwambie ashike maiki vizuri.
Mike uweze kujieleza.
Semesha Wakichaga.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Nashukuru kwa madhabahu hii nilivyoingia, ndugu yangu amenitafuta Tanzania nzima ya kuniona. Watu nyumbani wakalia, akasema huyu ameshakufa. Bahati nzuri kulikuwa mahali ambapo niliacha namba ya dada mmoja, ikabidi afanye mpango akawasiliana na dada yangu. Kweli dada yangu kapata ile namba, nikatafutwa nikapatikana. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo tena. Lingine nimekaa hapo tangu nilipotoka kwenye madhabahu hiyo, nikaota kwamba kuna nyumba ambayo nilimpa mtu nikauza. Sasa kila nikiangalia mbele naona gari imekuja hapa na watu wengi kama nyinyi hapa. Wakaniambia, bana, hii nyumba yako hii, mimi sitaki ukae tena hapa. Nikamuuliza, mbona kwenye ndoto lakini? Nisema sasa mbona umejenga, mimi nitakulipa nani? Nikasema sisi hatutaki, wewe kaa kwenye nyumba yako. Siku ya pili yake naota tena, naona watu wengi, naona na mwanamke mmoja, niko naye, nasema hii ndio harusi yako. Kaangalia nyumba nzuri, magari mengi. Sasa sikujua ni vipi kwa vile nilivyotoka hapa, kwa sababu sasa hivi juzi nikaota kwamba nilienda chooni, nikaingia chooni kujisaidia, nikatoa kitu chekundu kabisa kinanuka kama ng'ombe ambayo imekaa kama wiki mbili. Nikamwambia ndugu yangu, hebu ona. Sasa kaniambia basi hiyo hapo ulipoenda basi ndio inatoka.
Ngoja, kwa hiyo sasa umepona kabisa.
Sasa hivi naona kwamba Mungu nashukuru, sikuweza kutembea, lakini nashukuru na askofu wa hapa wamenisaidia, naweza kutembea kabisa na kupata.
Ndio.
Nilikuwa naomba Mungu anisaidie nipate kazi ili nianze kuvuta zile mali zangu, nianze kupata ufahamu.
Ndio. Bwana asifiwe. Jamani, msimuone hapa ni msomi, si msomi eh? Yaani ni msomi vibaya sana. Hebu ongea Kiingereza kidogo baba. Jamba Kiingereza na hiyo kidogo. Mwache.
I thank you very much, but the whole of Jesus Christ.
Salimia. Njoo. Kuna mtoto tena, njoo mtoto. So wewe.